E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kate the Air Personality. Hii ni Stein TV na kusogezea matukio yote makubwa ambayo yanaendelea ulimwenguni kote. Yes, siku ya leo tunakuja kitofauti sana na kuletea zile ambazo zenye historia, zile ambazo pengine hawa watu tunawazungumzia hawako tena duniani. Hii ni kutoka kwa Michael Jackson. E bwana, Michael alishawahi kufika Sinza mwaka 1992. Msanii nyota wa filamu Michael Jackson alizuru Tanzania mnamo Februari 17, 1992 akiwa kama balozi wa Umoja wa Mataifa. Sasa Michael alipokelewa kiserikali na waziri wa mambo ya nje wakati huo tayari Hassani Diria. Katika ziara yake hiyo ya siku mbili alikutana na Rais Ali Hassan Mwinyi Ikulu jijini Dar es Salaam. Ingawa alikusudia kutembelea mbugani kama Ngorongoro, ndege yake ilikuwa imebeba takriban watu 60, ilishindwa kufika huko. Michael ambaye alikuwa hapandi ndege ndogo ndogo, hivyo hakwenda mbugani, hivyo alilazimika kukaa Dar es Salaam akiwa katika chumba cha hoteli mojawapo ambayo ilikuwa maarufu sana, Kilimanjaro. Ila siku ya 8 katika siku ya kwanza nchini alikwenda katika duka la kukodisha mikanda ya filamu, na alipokwenda hakulipa pesa yoyote. Cha ajabu, yule ambaye anakodisha zile kanda alimkodisha zile kanda, lakini pia hakumpa hela na wala hakumdai. Kwa mawazo yake ni kwamba Michael atakuwa ameelewa kwamba yo mimi mtu maarufu bwana, hivyo yani yeye apewe free, sijui unanielewa. Ehe, mkodisha mikanda bwana alikuja kusema baadaye kwamba Michael alikaa dukani kama dakika 25 na alipoondoka hakulipa, naye hakudai, na kwa kujua kwamba atakuwa ameelewa. Hadi leo hajalipwa na mkanda haziku. Mchana wa siku ya pili alitembelea shule ya watoto ambao wana utindio wa ubongo na alikaa hapo kwa muda mrefu akicheza nao, kuzungumza nao, na mwishowe akaamua kuondoka. Umeona, lakini Michael alifariki dunia tarehe 25 Juni 2009 akiwa na umri wa miaka 50 kutokana na mshtuko wa moyo uliosababishwa na mshtuko wa dawa za usingizi alizopewa na daktari wake Dr. Conrad Murray, ambaye alidai alikuwa na hatia ya kuua kwa uzembe. Yani kufariki kwa Michael Jackson ilikuwa ni kuzidisha matumizi ya dawa ya usingizi na ikapelekea jamaa kufariki, lakini pia ameacha legacy kubwa sana, kubwa sana. Yani kati ya wasanii ambao tunaweza tukasema wameacha historia kubwa sana duniani, Michael hatuwezi kumwacha. Yani hatuwezi kumwacha. Naona hata juzi pia wamejaribu kumzungumzia kwenye Grammy pale ambapo Kendrick Lamar alipochukua tuzo zake 5 za Grammy kwenye wimbo mmoja wa Not Like Us ambao umefanya vizuri na mauzo yameongezeka. Ehe, walisema kwamba rekodi ya Michael Jackson imevunjwa na Kendrick Lamar juzi kwenye Grammy. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Yule pale the director Isa. Mimi nampenda sana, tukutane wakati mwingine.